Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo la utambuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake. Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori. Ya kwamba kilichotokea kwa Sauli, Sauli alikosa ufunuo. Alipokosa ufunuo wa Roho Mtakatifu kwa manabii, akawaendea waganga wa kienyeji. Na nyakati hizi wapendwa, tunaishi nyakati mbaya, nyakati za hatari. Watu wamegeuka, wamekuwa waganga wa kienyeji namba 2 kanisani. Anaweka msalaba sawa, lakini ni mganga wa kienyeji tu, kwa sababu anachokifanya mpaka unakuta anajiita mtabiri wa mambo yako. Nisikilize, si kila mtu ameitwa awe mtabiri bwana. Sio kila mtu ameitwa awe nabii, sio kila mtu ameitwa awe mtume, si kila mtu ameitwa awe mwalimu, sio kila mtu ameitwa awe mwinjilisti, si kila mtu ameitwa awe mchungaji. Kila mmoja ana eneo lake, na moja ya sababu ni kwamba utajikuta unakubali kuingia kwenye gharama. Gharama ya kutunza utumishi uliopewa, ambao nyuma yake una kundi la watu, maana yake wewe ni mzaliwa wa kwanza, sio ndogo. Inahitaji kwenda kwenye gharama ya ufunuo, ili Mungu akufunulie siri za utumishi wako, utatembeaje. Yesu alifunuliwa baada ya kubatizwa tu pale Jordan. Utaona hiyo sura ya 3. Sura ya 4, Roho Mtakatifu anamuongoza mpaka kwenye maji, kwenye ile sura ya 4 ya kitabu kile cha Luka au kitabu cha Yohana, cha Mathayo, sorry. Ile sura ya 4 anasema akaongozwa na Roho Mtakatifu mpaka nyikani, akafunga siku 40 na anajaribiwa na shetani. Sio kwamba eti Yesu hakujaribiwa, na yeye alikuwa mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo kila mzaliwa wa kwanza una jaribu lako na havifanani, sio vya kukopi na kupesti. Naomba ujipange sawasawa kuingia kwenye gharama. Hakuna kitu kizuri kisichokuwa na gharama. Huwezi kujenga nyumba ya ghorofa kama msingi wako ni mdogo kwenda chini. Na kwa taarifa yako, ukichimba msingi mrefu kwenda chini, maana yake unaukuta mwamba, na huo mwamba ndiye Yesu. Sasa unakuwa umemkuta Yesu. Sasa ukijenga juu ya mwamba ambaye ni Yesu, na kuhakikishia huduma yako, utumishi wako, kampuni yako, chochote unachokifanya katika maisha yako kama mzaliwa wa kwanza kitastawi, kitazaa matunda. Na Mungu kwa taarifa yako haangalii umefanyafanya vituko gani, anaangalia kwanza una matunda. Na ndio maana hata ule mti aliutazama Mungu akasema, Yesu akasema, huu mti nimekuja miaka 3 sasa ninatafuta matunda siyaoni, uukate, maana hata nchi unaiharibu.